Karibu tena, tunaendelea na mada yetu ya leo. Bwana Kawive, nilikuwa nimeahidi kukupa nafasi pia kuzungumzia yale ambayo yalizungumzwa na mbunge Nelson Koech na vile vile kwa ujumla, ikiwa makabiliano sasa yatakuwa baina ya wananchi, maanake kama anavyozungumza ni ikiwa watu wataruhusiwa kila mmoja kujipanga anavyoweza kulinda mali yake, itakuwa ni maana nyingine tofauti. Kwa msimamo wako ama mtazamo wako, hofu ni ipi?
Mimi kwanza, asante sana Nimrod. Naona kwamba huyu mbunge hafai kabisa kuwa mbunge ama kuwa kiongozi. Mtu ambaye anaongea maneno kama hayo hafai kuwa kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu viongozi ndio tunawaangalia watupe mawaidha, watupe njia ya kuendeleza maisha. Kama yeye anasema sasa tutoke tupigane, anatuongoza ama
Nafikiri hakutumia neno kupigana.
kujikinga au kujikinga. Unajikinga kwa sababu umekuwa attacked ama umevamiwa. Na sidhani kwamba maana ya maandamano ni kuvamia watu. Sidhani kama katika katiba kipengee cha 37 kinazungumza kuhusu watu ambao wako na grievance, jambo ambalo ungependa kusema, jambo ambalo utetezi ambalo ungependa kupeana. Hakuna ruksa ama hakuna mahali kama vile Hussein alisema, hakuna mahali na kukubalisha wewe kuwa na fujo ama kuvamia wengine. Kwa hivyo hakutakuwa na nia yoyote ya watu kuvamia kama vile Bwana Koech amesema. Nafikiri mpango kama huo ya kupiganisha wananchi, ikuwe kuna wananchi wa mrengo huu na wananchi wa mrengo mwingine, hiyo ni mbaya kabisa, kwa sababu Wakenya wote.
Na matamshi kama yale, je, yanaungama kwamba maafisa wa usalama hawana uwezo tena wa kukabiliana na waandamanaji, hasa wale wanaozua vurugu kwa mfano?
Lakini ametoa hiyo habari wapi? Kuna polisi, kuna sheria ambayo inaruhusisha polisi kufanya kazi, na angalau tutazungumzia baadaye ulisema hivyo, lakini polisi wanafaa kulinda waandamanaji na ambao hawaandamani, wananchi, na sio kuvamia wengine ama kuvuruga maandamano. Lakini hao tunazungumzia. Kwa hivyo akisema kwamba hakuna polisi, sasa inamaanisha yeye wanasiasa ndio sasa watamobilize ama watakusanya watu wao upande huu na wengine wapigane huu. Hiyo ni jambo ambalo halifai kuzungumziwa hata. Kwa hivyo nafikiri shirika kama NCIC inafaa kuchukulia mtu kama huyo hatua za kisheria, kwa sababu hiyo ndio kusema kwamba ananuia ama kama walipanga hivyo wananuia kuleta anarchy katika nchi hii. Yeah.
Juliana, kwako wewe, shirika lako mnahusika sana na masuala ya vijana. Tumeshuhudia vijana wengi wameshiriki maandamano na kadhalika, wale walioaga dunia na hata wale ambao wameweza kukabiliana. Matamshi kama yale, maanake shirika lenu sasa hivi linalenga aidha kuzungumzia na watu jinsi ya kuandamana kwa njia inayofaa na kuondoa vurugu, lakini sasa mna tatizo lingine ambalo lazima mjadili, hili ambalo limeletwa na kiongozi kama huyu akisema kwamba tutakuwa na wenzetu ambao kuweza kukabiliana na wale watakaokuwa wanaleta fujo.
Naam.
Kwa hivyo mko katika njia panda. Sasa hivi mtakuwa mnamzungumzia nani wakati mnaposihi wananchi kuwa watulivu katika maandamano?
Kwanza kabisa nitasema ni matamshi ya aibu, sababu kwa mtu kama Nelson ningependa kama shirika za kuweza kufuatilia vile wanashtaki watu kama hawa, kwa sababu sheria hazifai kuangazia mwananchi peke yake. Sheria zinafaa zizingatie wanaovunja sheria, sababu kama maandamano iliyopita, I think by the next day tunaonaga watu kotini na watu wanapewa mafaini, wengine wanafungwa kulingana na kile mtu amefanya. Lakini itaweza kusimama vipi kama wiki iliyopita mtu kuna ule aliongea yupo anangoja apange ingine, mwisho atapanga nini? Maafa. Kisha naweza taka watu wajiulize, watu wanasema vijana mbona wanapanga hizi vitu, mbona wanakosea, mbona wanafanya? Lakini pia tunafaa tujiulize, do they have anything to lose? Tayari vijana wanaumia, kisha anakuja anaambiwa, unajua kwa sasa ukuja maandamano kama sahii kuna kitu moja ambaye vijana wanakuwa promised na wanaingilia blindly. Wanaambiwa mnajua mkienda hivi, mpaka unapata wamekana kabisa, wanazungumza, mkienda hivi napata mtaenda, saa ingine mtaangukia simu hapa na pale. Kijana anarudi anaona hakuna njaa na njaa zote mbele mbele. Unapata wakipatana pale, Kuna wale wanaumia, lakini sana sana kile kinachonisikitisha ni kuwa wale wanaumia kama wiki uliopita kuna watu waliumia, kuna watoto, ilikuwa inahuzunisha sana.
Naam. Inahuzunisha. Naam.
Unakuta watoto kama saizi wanakaa wana discuss mambo ya tear gas. Najiuliza watoto tunawapanda nini kwenye akili? Watoto waliumia, wale walijaribu kusaidia watoto waliumizwa. Kuna mtoto polisi na kabisa alitupa tear gas, wameona mama amejificha mahali na mtoto, walitupa tear gas wakachoma mpaka moto ikawaka, viti zikashika, mtoto kachomeka. Kisha najiuliza, wakati sisi tunaenda tuseme kama hiyo picketing pale, kuna zile vitu tunaambiwa tuzingatie. Polisi wanazingatia sheria zao, wanazifata? Who are they attacking? You know, sometimes unaona mtu amekuja amelenga tear gas pale, baadaye tunarudi kuenda kusaidia kama Open Talk, tunaitwa simu nyingi sana kusaidia watu wa special needs walipatikana wako katika zile nyumba.
Naam.
Kuna wale watu wagonjwa kabisa, kuna wale watu wazee, senior citizens, wanaumia katika ya maandamano, kwa sababu maandamano hayapo tu kwenye area ambazo ziko na biashara kule zile kubwa kubwa na hakuna watu wanaishi. Kuna maandamano inakuja kama ni pale Kibra, kama vijana wako hapa, tear gas ikitupwa, kijana anaambiwa anatoroka, ule anabaki ni ule ajiwezi. Kwa hivyo kile mimi ningesema viongozi kama hawa tafadhali wafanye adabu tena sana tena mapema.
Asante sana Juliana. Bi Wambui, nije kwako kuhusiana na najua umeweza kutazama matamshi pia kutoka kwa viongozi, kwa sababu wengi wanatazamia kwamba kuwe na maandamano ya amani kama vile ulivyosema Kawive, na vile ilivyo katika katiba ni kwamba Mkenya yote anayetaka kuandamana ni sharti apewe haki ya kufanya maandamano yake na aweze kulindwa. Lakini unahisi kwamba maandamano haya yamegeuka kuwa fujo kutokana na matamshi ya viongozi, kwa sababu kwa sauti moja wakati kiongozi anasema anataka kufanya maandamano, anakabiliwa na semi za mtu ambaye anasema hatutaki kuwe na maandamano. Sasa hiyo inaleta uchochezi wa aina yake, kwa sababu kuna wale ambao wanamuunga kiongozi fulani ambao wanasema ndio tunasikia maneno ya fulani, lakini wakisikia maneno ya fulani mwingine ambaye anawazuia, inakuwa ni hali ya kukanganya akili. Sasa ndiposa tunajikuta katika hii hali ya kwamba kabla hata tufike siku ya maandamano tayari kumekuwa na uchochezi ule wa kuleta hasira na ghadhabu. Je, unahisi matamshi ya viongozi, na tunazungumzia pande zote mbili, kutoka kwa kiongozi ambaye ni Raila Odinga, Rais William Ruto na wengine katika serikali?
Kabisa. Nimrod, tumeona ya kwamba maandamano yanaweza kuwa peaceful kama hakuna zile political incitement ama incitement to violence ambayo tumekuwa tukiona viongozi wengi wakisema. Watu wakisema watu wakabiliane na polisi, watu wakisema wakabiliane na wananchi wenzao, hiyo yenyewe ni kuincite wananchi wavurugane, kwa sababu wanakabiliana kivipi? Ni kuongea? Is it dialogue ama ni kivipi? Hatujaelezwa. Kwa hivyo wananchi, ile message watapata ni ya kwamba nyinyi mko peke yenu. Sasa nyinyi hakuna polisi wa kuwalinda, ni nyinyi wenyewe mjilinde. Mwananchi atajilinda kivipi? Atachukua ile panga iko kwa nyumba yake, atachukua ile shoka, atachukua ile mawe. Maanake hana kitu ingine ambayo anaweza jilinda nayo. Hakuna vile ameambiwa akae chini na mwenzake waongee, waulizane, bana, nataka kufungua biashara yangu, mbona unazuia biashara yangu kufunguliwa? Na pia naweza sema hivi, hii maandamano inaendelea, one of the reasons ni kwa sababu uchumi iko chini. Mi nauliza hivi, kama uchumi iko chini, maandamano ifanyike tuseme kila Wednesday ama ifanyike Monday, Wednesday, Friday, uchumi itarudi aje juu kama huyu mwananchi hajafungua biashara yake, kama yule mwingine hajaenda kazini, kama hakuna kitu inaendelea kwa economy siku 3 kwa wiki, uchumi yetu itarudi kivipi? Kwa hivyo ni delicate balance kwa pande zote mbili. Mheshimiwa William Ruto ako na jukumu kubwa kwa sababu yeye ndiye kiongozi wa nchi yetu saa hizi na hakuna mwingine. So anafaa aangalie with wisdom, na namuomba Mungu ampatie wisdom ya kuangalia hii issue kwa sababu it's a delicate balance. Katiba inasema watu waandamane, lakini watu wakiandamana biashara zote zinafungwa. At the same time, Mheshimiwa Raila Odinga pia ana jukumu kama kiongozi ya kuhakikisha ya kwamba hawa watu wanaandamana Wameandamana peacefully. Nilikuwa nimesema mbeleni watu wa civil society kama wenzangu wenye wako hapa ndo peke yao wamewahi fanya maandamano yenye amani katika hii nchi. Na wasihi tafadhali, endeni mfunze Mheshimiwa Raila Odinga na watu wake njia za kuandamana kwa amani, kwa sababu hatuwezi ishi namna hii. Kunafaa kuwa na ile watu kukaa chini kuongeleshana. Hata kwenye manyumba za watu, bibi na bwana wakivurugana, wanaambiwa tukae chini tuongee. Hata Biblia inasema palipo watu wanaongea mambo inaenda vizuri. Kwa hivyo dialogue is necessary, na sio dialogue ya handshake. Si lazima ikuwe handshake, ni ile tu kuketi chini kuambiana, "Eh bana, we niruhusu nifanye kazi yangu na wewe nitakuruhusu ufanye yako, tuendelee mbele, tungoje uchaguzi ambao unakuja."
Hapo kwenye dialogue ama hapo kwenye utangamano ndio nitarudi, pengine utufafanulie kama tume mna nafasi gani ya kuhakikisha viongozi wa kisiasa kama hawa ambao umewataja wanaweza kuketi chini na kuzungumza. Je, hiyo nafasi ipo ama hamna? Bwana Khalid, nataka usikize semi za Mheshimiwa Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki, manake najua ni swala ambalo wewe lazima utalitilia maanani kuhusiana na haki za binadamu. Mwelekezi wangu kama anaweza kucheza sauti ama semi za Kithure Kindiki, nafikiri wiki kadhaa na hata kufikia jana akizungumza kuhusiana na jinsi watakavyokabiliana na waandamanaji wenye kuzua fujo kwa kutumia nguvu za polisi kama inavyostahili. Lakini pengine tusikize halafu uweze kunipa kauli zako na hofu ambayo mlionao kama watetezi wa haki za kibinadamu.
Try looting, try disturbing other Kenyans, try. You will live to regret for a very, very long time.
Khalid, imefika wakati ambapo viongozi sasa wanaonyesha ghadhabu hadharani. Kwanza semi kama zile ni za kutia uoga, pili ni za kuonyesha kwamba tuko tayari kwa lolote lile kukabiliana nalo.
Yeah.
Tumeshuhudia vifo vya watu kadhaa. Ijumaa iliyopita watu 14. Hofu ya matamshi kama yale haswa kwa vikosi vya usalama kwako wewe, je, unahisi makabiliano siku za kuendelea mbele yatakuwa ni vipi, na kama shirika unahisi?
Naam. Naam, ni jambo ambalo lazima liweze kuzingatiwa kiundani zaidi, kwa sababu Bwana Kindiki si bwana tu, ni profesa wa sheria, ni mtu ambaye ametusomesha wengi ambao tuko katika sekta ya wanasheria, na ni mtu ambaye tunamjua anaelewa sheria ni nini. Ni kweli kwamba sheria imempa yeye jukumu la kuhakikisha kuna usalama kwenye nchi, na katika semi hizi hizi alisema kwamba hawazuii wala hawapingi mtu yote kuandamana, lakini kusitumiwe vurugu ama tusitumie kisingizio cha kuandamana kuleta vurugu. Jambo ambalo linatusikitisha ni vile vitisho ambavyo vinatoka kwa wananchi. Huu sio wakati wa kutishia watu. Huu ni wakati, ikiwa wewe ni waziri wa usalama, ufahamu kwamba jukumu lililopewa sio jukumu la kutumia nguvu kuleta usalama. Wewe pia kama kiongozi unaweza kuleta watu kukaa na kuzungumza na kujadiliana. Huu sio wakati wa kutoa vitisho. Kisha vile vitisho vinavyotolewa, vinatolewa vitisho vya upande mmoja. Watu 14 nafikiri walifariki. Katika watu 14 waliofariki, 11 kulingana na ripoti zilizoko walipoteza maisha yao kwa kupigwa risasi. Mbona haya matamshi pia hayaelekezwi kwa upande wa pili ambao pia unaleta hasara katika haya maandamano? Hatujaona mahali akisema wale maaskari mulikuwa munaiba mitungi ya gesi, jaribu mtaona. Tumeona, mimi mwenyewe nilikuwa Emali nikifuatilia kesi cha mtoto wa miaka 18 Brian aliyepigwa risasi ambaye hakuwa kwenye maandamano. Kuna dada alipigwa risasi kwenye mgongo, niliona habari ya Citizen, ambaye alikuwa anatoka college akapigwa risasi mgongoni, mtoto mdogo miaka 19 nafikiri, alikuwa akienda nyumbani. Lakini hatuoni Bwana Kindiki ama Profesa Kindiki pia akitoa tahadhari ama akitoa onyo kwa wale ambao wanapitia polisi wanaotumia nguvu kupita kiasi. Sasa hii inaonyesha kwamba hayuko mahali ambapo tunasema ni neutral. Anaangalia upande mmoja. Na ikiwa wewe ni kiongozi, wewe ni waziri wa usalama, la muhimu wewe ni kuhakikisha umedumisha amani, sio vitisho tu.
Kwa hivyo ningependekeza aseme wale ambao wote wanataka kuandamana, kaeni chini na polisi. Kama wewe ni Raila, kama wewe ni Sifuna, kama wewe ni nani, kaa chini na Japhet Koome, kaa chini na Inspector Naibu, mujue ni vipi mutapanga maandamano kwa njia ambayo haitaleta hasara kwenye nchi. Nyinyi chukueni majukumu. Leo tukitoka hapa, nyinyi viongozi wa kisiasa tangazeni kwamba hamutarajii mtu yoyote kuchukua hatua ambazo zitaleta utovu wa usalama. Na nyinyi polisi museme kwamba mutapeana security ili maandamano yawe sawa. Lakini sasa ikiwa wewe utasimama kama wewe ni kiongozi mkubwa wa usalama katika nchi, na badala ya kuleta watu, kuleta uwiano, kuleta utangamano, tumeletwa hapa na Citizen. Ikiwa Citizen wanaweza kufikiria kuna haja yetu sisi kuweza kuzungumza, kuleta umoja, wewe ni kiongozi wa usalama unatoa vitisho. Hiyo sio njia ya sawa kwa sisi kama nchi, kwa viongozi wetu kutupeleka upande huo wa vitisho.
Asante sana Khalid. Nitakupa nafasi Kawive pia uchangie, lakini Juliana, viongozi hawa wametumia nyumba za ibada kuweza kuzungumzia hata ya masuala ya maandamano na pia kuendeleza vitisho pande zote mbili. Je, unahisi kwamba katika juma hili tayari kwa mazungumzo yao wameshaweka mazingira ambayo ni mazingira tayari yatakuwa ni ya kuzua rabsha, ni mazingira ambayo tayari yatakuwa ni ya kuleta hofu, na hata katika taswira ya ulimwengu mzima itakuwa kila mtu anapigia darubini Kenya kutokana na matamshi yaliyotolewa katika sehemu tofauti, kwa vile wameweka mazingira ambayo ni mazingira ya twende kwenye makabiliano?
Ya fujo.
Naam,
Kwanza nitasema nasikitisha, na wanarudi kutupatia kazi mingi sana tukiwa hapa na kina Hussein, kwa sababu tunaenda hatua kama 9 mbele kidogo, mmerudi nyuma 50. Mmezungumza, tunafanya kazi yetu vile inafaa, lakini ikifika kwa hao ndio wanaharibu kila kitu. Hakuna siku moto itazimwa kwa mafuta. Itazidi kuwaka, itazidi kuwaka. Lazima watafute njia ambazo zitaweza kusaidia. Na kitu cha ajabu ni kuwa kama kiongozi wetu huyo wanazungumzia katika area ambazo si za danger. Sijui nitamuona lini amekuja pale area zetu, tuseme ameingia Korogocho, amekuja amezungumza na watu pale, ameingia kama ni Kibra amezungumza na watu pale. Wao kazi yao ni rahisi sana kwa sababu wanazungumzia at a point of a safe space. Lakini matamshi yale wanatoa hawajui hata saizi tunazungumza. Kuna watu ambao wako na wasiwasi sana. Wale walikuwa kwa shida last time. Nimrod, tear gas si mchezo ikitupwa pale kwa nyumba. Kwa sababu unashindwa ukimbie ndani ama nje, we ukuwa ati uko mahali, na kuna watu mahali wanaishi sio gated communities. Yeye hataki kuwa kwa fujo, lakini kitu itamfanya ataleta fujo ni moja. Nitakupatia mfano mzuri, area kama Kariobangi. Kariobangi walirudi wakasikizana, wakaona kila wakati polisi wanapoingia ndani hata si tunapatikana. Kwa hivyo kitu tutafanya, wacheni tushikane, si wote tuweke polisi nje wasije.
ndo wasije.
Sasa unapata mwananchi anajikinga tokana na polisi. Kwa nini? Polisi ameingia. Nilifuatilia Jogoo Road. Kwanza walianza vizuri na iliweza kuonekana hata iko on record. Walikuja polepole polepole wakakuta watu wametulia. Walikuwa wanajua maandamano inafaa ianze. Nimrod, maandamano tumezienda na tunajua nini inaanzishaga fujo. Hii kitu inaitwa tear gas, inaletaga confusion. Kwa hivyo kama pale kuna looter ata loot. Kama kuna mtu wa fujo ataleta fujo. Kama, yani hiyo ndio inakuwaga kama firimbi. Lakini before wafanye kitu kama ile ni ngumu kijana. Unajua tuseme mahali wamesimama, unapata ataona ndio ile duka. Lakini hawezi kuja tu aanze na kuvunja duka kwa sababu anaonekana. Lakini immediately kutakuwa na confusion, atapata ile chance kama watu wanakimbia huku na huku wamevunja. Polisi walikuja, walipata watu wametulia, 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 wakaingia, wakaingia kidogo, wakaanza nika ile wanataka kupenetrate. Watu walipoona italeta shida pale, mbio zikaanza. Hapo hapo nataka kuambia tulipoteza jamaa moja machachari ambao ni boxer pale Makadara, imetrend pale akitafutiwa haki zake za kibinadamu. Na mimi sikuona kama kulikuwa na kiongozi. Sasa familia yake ndio Iko na shida ya kuchanga hata aweze kupumzishwa. Lakini ningeomba sana kama hawa hizi vitisho wanatoa, ningetaka sana wakuje waingie zile space wanafaa watolee zile vitisho, waweze kuona wanaongea na vijana wanakaa vipi. Vijana wako idle. Mtu ameamka tuseme anajua mimi nikitumia labda dawa nitakuwa niko sawa. Kijana kama huyo, hiyo kwanza hata akisikia anaona kwanza ndio unampatia motisha. Wakuja waongee na vijana, vijana wako na njaa. Na pia ningependa kuambia wale watu wanaandamana, kabla ujiingize mahali, jiulize sana, ni nini unaenda kupigania? Mimi kama Juliana nikisema leo hii nitapigania mambo ya uchumi kuenda chini, placard ile utaona nimeshika kwa sababu najua ni nini napigania kwa nchi, itakuwa imeandikwa mambo ya nini, ya njaa. Hakuna vile mtatuambia ni mambo ya njaa na katika mikutano yenu mnaongelea mambo ya siasa. Hizo ni vita mbili tofauti.
Naam, Juliana, nitarejea kwako baadaye. Kawive, pengine tuzungumzie pia sasa nguvu zinazotumiwa na maafisa wa polisi. Kwa kifupi tu, alafu nitarejea tena nikupe nafasi zaidi ili tuende mapumzikoni. Kwa kifupi tu, hofu ya jinsi alivyozungumza Waziri Kindiki na kutumia nguvu kupita kiasi kwa maafisa wa polisi. Maana kuna wengine pia watahoji maafisa ni binadamu na mara nyingine wameshambuliwa na hawa hawa waandamanaji. Sasa ulinzi uwe namna gani?
Kwanza kabisa Nimrod, lazima tujue kwamba polisi wamepata elimu ya kulinda mali na kulinda wananchi. Kwa hivyo wao wamefunzwa, wamekuwa trained, wako na uwezo wa kujikinga na kulinda wengine ama kukinga wengine. Pili, wamepewa silaha ambazo wanafaa kutumia kulinda wananchi na kulinda mali ya wananchi. Tatu, kuna sheria ambazo zinasema hivi kwamba sheria za humu nchini na pia sheria za kimataifa kwamba kukiwa na maandamano, afisa wa polisi hafai kwenda pale na silaha iliyo na risasi ama risasi ambayo inaweza kuleta maafa. Kwa hivyo kwanza Kenya hii wale watu wote wanaenda kwa maandamano na silaha zenye live bullets, hiyo ni kuvunja sheria za kibinadamu. Kwa nini? Kwa sababu wananchi hawana, wale wananchi hawana silaha kama bunduki ama risasi, na hatujaiona wananchi wakiwa na hizo silaha. Kwa hivyo ukienda na bunduki iko na live bullets, kwanza umevunja sheria, pili uko na nia mbaya, na tatu, kwa hivyo jambo la kwanza silaha, la pili ni kwamba wale wananchi hawana training, hawana ufasaha, hawana ujuzi wa kama vile ofisa wa polisi wanajua. Kwa hivyo lazima tuangalie kwamba Bwana Kindiki akiongea nashangaa. Unajua huyu Bwana Kindiki wakati mmoja alikuwa lawyer wetu kotini akipeleka kesi ya kukiukaji wa haki za kibinadamu tukiwa tu Kreko. Alikuwa ndiye tuwakilisha kotini. Lakini hapa anasema sasa mtapigwa risasi. Mtu akiongea hivyo unashangaa ni yeye ama ni mwingine. What happens mtu akiingia kwenye nafasi ya uongozi akiwa na power? Kwa hivyo Profesa Kindiki lazima ajue kwamba kuna sheria za kimataifa na yeye anazijua. Kuna sheria za kimataifa za kusema kama unaenda kwa maandamano kama polisi unajitayarisha namna gani, unabeba silaha ya aina gani, unafaa kufanya kazi gani katika maandamano. Na pia kujua kwamba huwezi simama ukaambia watu hamtaandamana. Hii nchi si yake. Hii nchi ni yetu sisi wote, na kila mtu ako na nafasi. Kama uko na grievance, uko na haki ya kusikizwa. Sasa ukisema hutanisikiza unamaanisha nini? Ninyamaze wewe uongee, sivyo?
Yeah.
Na hiyo si mzuri. Inafaa tukue kama vile tulisema, kukuwe na njia ya nikiwa nina shida ninajua naweza kuenda mahali, najua shida yangu inaweza kutatuliwa, najua kuna mtu ananisikiza, najua kuna mtu ataona mimi ni binadamu, niko na haki ya kusema yale mambo ambayo nafaa kusema.
Bwana Kawive, asante sana. Wageni wangu, nitarejea tena na semi tofauti kutoka kwake Rais William Ruto na vile vile Raila Odinga. Halafu pia tuweze kuchambua baadhi ya hasara ambazo wafanyi biashara wamekumbana nazo ili tuweze kuelewa lini mwisho tutafikia sehemu ambapo tunaweza kuwa na mazungumzo pasi na kuhujumu haki za mtu mwingine. Tunakwenda mapumzikoni, pia vile vile tunatarajia maswali, maoni kutoka kwenyu wananchi kuhusiana na mada yetu ya leo. Kumbuka tunazungumzia uwiano na utangamano hapa nchini.